Na tunaendelea nayo. Na kwa sababu mwanadamu anaongezeka, anaongezeka kielimu, anaongezeka kiakili, maarifa na njia kadha wa kadha. Elimu zimekuwa zikiongezeka, maarifa yanaongezeka, uchunguzi unaongezeka. Lakini kitu kama umekiweka katika maandishi ni vigumu sana kuyafuta. Jambo lipo kwenye maandishi ni vigumu sana kuyafuta. Kadiri miaka inavyoendelea kwenda, unaposoma Biblia, unaposoma maandiko, unaweza kugundua kwamba hapa hao waliotuanzishia imani waliona vizuri sana, Mungu aliwaongoza. Lakini pia utagundua kwamba hapa hawakuelewa, hapa walielewa tofauti, hapa walielewa vizuri. Na hata mambo tunayoyafanya leo, baada ya miaka 20 30 ijayo, watu watakaokuja, kizazi kitakachokuja, elimu itakuwa imeongezeka, maarifa yameongezeka, ujuzi umeongezeka, ufunuo umeongezeka. Watasema hawa watu walifanya vizuri, lakini hapa hawakuelewa, hapa walikosea. Tutakosolewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu, ninapozungumza kukosolewa, sio kukosoa Biblia, kukosoa maarifa na mafundisho. Hatukosoi Biblia, Biblia haitakosolewa, lakini tutakosoa mafundisho ambayo yametengenezwa, kwa sababu kutengenezwa kwa mafundisho kunatokana na kuielewa lugha ya Mungu. Usipoielewa lugha ya Mungu unatengeneza kitu tofauti. Na kuna